Allahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala habibina wa shafiina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ma ranahati adhabati albani rihu saba wa atraba alisa hadi alisi binnaghami, amma ba'd. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupururia muda wake na kutujalia tukawa ni miongoni mwa ambao tumepambaukiwa hali ya kuwa tuna siha nzuri, kama kaida yetu ya kukumbushana. Ndugu zangu Waislamu na hasa viongozi katika mkoa wetu wa Shinyanga, maimamu, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya na mimi mwenyewe shekhe wa mkoa, lakini na waumini wote ambao walioko katika misikiti, yaani katika maeneo ya msikiti, walioko katika kata, waliopo katika wilaya na walioko katika mkoa. Ninaendelea kuwakumbusha juu ya mfuko wetu wa maendeleo ambao hivi sasa tunaingia ni awamu ya sita. Ninakukumbusheni juu ya uwajibu wenu na juu ya dhima yenu ambayo mlioibeba, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hamaltu ankum fahmiluhu anni fasaasalukum anhu yauma alqiyama. Mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama nimebeba Uislamu kwa niaba yenu, na nyinyi Waislamu bebeni Uislamu kwa niaba yangu, na siku ya Kiyama basi mimi nitakuja kukuulizeni juu ya huo Uislamu. Kwa hiyo masulia si viongozi tu, ni kila Muislamu ambaye aliyemkubali Mungu ana akamkubali mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama atakuja kuwa ni masulia kwa daraja na kwa sehemu ambayo aliyonayo atakuja kuulizwa. Kwa hiyo ninakukumbusheni kuhusu mfuko wetu wa maendeleo, maendeleo ambayo hayawezi kupatikanwa kama hakuna senti, kama hakuna dirham, kama hakuna dananir, kama hakuna fulus. Uislamu unahitaji fulus, unahitaji mapeni, unahitaji pesa. Uislamu bila ya kuwa na pesa, kwa kweli maendeleo yake huwa yanakuwa ni madogo mno. Kwa hiyo ndiyo maana Mheshimiwa Mufti amekuwa anatuhimiza sana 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 kuleta maendeleo, watu kujishughulisha na vitu ambavyo vitakavyofanya kuuboresha na kuubakisha Uislamu sisi baada ya kuondoka. Kwa hiyo mapesa, mapeni, dirham, dananir zinatakiwa sana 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 katika kuleta maendeleo kwenye Uislamu. Kwa hiyo kila mtu kiongozi ajishughulishe, awajibike kwa mujibu wa uongozi wake aliyopewa na Mheshimiwa Mufti, aliyopewa na viongozi wetu, aliyopewa na Waislamu wenzetu kama dhima. Kwa hiyo ili maendeleo yapatikane, sio ujitutumue tu kwa kujifaharisha tu kwa vitu ambavyo wenzako viongozi waliokuwa katika madaraka na Mungu akawachukua au wakapumzika katika uongozi, ukawa unajifaharisha na vitu ambavyo wao watu wameviacha. Kama ni majumba ya wakfu unajifaharisha nayo, kama ni viwanja wamewacha unajifaharisha navyo, kama ni misikiti unajifaharisha navyo. Wewe kama kiongozi uliopewa na dhima na Waislamu, uliopewa dhima ya uongozi na viongozi walioko juu, umefanya nini katika uongozi wako? Msikiti gani ulioujenga wewe katika uongozi wako? Madrasa gani umeijenga wewe katika madrasa yako, katika muhala pako? Visima gani umevichimba wewe katika uongozi wako? Unajifaharisha tu kwa vitu ambavyo wameacha wenzako. Wewe kama kiongozi, kitu gani umefanya wewe kama kiongozi? Sasa katika vitu ambavyo vyenye kuacha athari ni kuhakikisha kwamba Waislamu wanafanya harakati kupitia kwako wewe kiongozi, na wewe ukaweka kitu pale cha watu kubakia wanakukumbuka katika uongozi wako. Kitu gani umefanya wewe? Uwanja gani umefanya wewe? Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti huwa anazungumza maneno haya mara kwa mara, mbali tu na mfuko huu wa maendeleo ambao sisi Wanashinyanga tunaingia awamu ya 6 bila kukosa mwezi hata mmoja, tunahamasishana. Na mimi nakukumbusheni na kujikumbusha mwenyewe, jambo hili tusiliache, tuendelee nalo. Sasa huko kwenye misikiti yetu huko kuna viongozi, na hasa katika mkoa wa Shinyanga tumechagua viongozi kwenye msikiti, wapo. Ni viwanja vingapi mmehamasishana viongozi wa msikiti na waumini wa msikiti mkapata viwanja ambavyo viwanja vile tutajenga vitu vya kimaendeleo? Vipi tumefanya sisi katika misikiti yetu? Tumepewa eneo kubwa katika msikiti, tumepewa waumini wengi katika eneo la msikiti. Tumewatumia vipi hao viongozi? Sisi kama viongozi tumetumia vipi kuwahamasisha waumini wao kuhamasika na kwenda kushika viwanja, kuhamasisha watu waache wakfu mbalimbali kwa ajili ya nafsi zao wenyewe katika misikiti yetu?
Tumehamasisha vipi? Kwa hiyo mbali na hii fursa ya kuchangia mfuko wa Mheshimiwa Mufti, bali mimi nakuhamasisheni vile vile, tuendeni tuteremke mpaka chini, misikiti ikamate viwanja. Misikiti ishike mashamba mbalimbali. Kama ni mipunga, misikiti ilime mipunga katika majaruba, mafungu yale yaingie katika misikiti. Kuna mashamba yanauzwa, kuna mashamba ambayo yanakodishwa, lakini kuna mashamba ambayo watu kama waumini wanakosa watu wa kuwahamasisha mashamba yao yale wakayaacha wakfu katika misikiti. Wanakosa watu. Visima katika misikiti, watu waache wakfu mbalimbali ya visima. Kwa hiyo huko katika misikiti tushike sana mashamba. Viongozi kama viongozi, jambo hili tusiliache, na tunataka viongozi ambao, na hasa kwenye mkoa wa Shinyanga, ambao tutakwenda kwa viongozi hao tuwaulize, nyinyi kama viongozi, ni kitu gani ambacho nyinyi mmekitengeneza katika uongozi wenu ni kipya? Watu tunajifaharisha tu kwa vitu ambavyo vilivyoachwa na viongozi waliotangulia, vilivyoachwa na wazee wetu. Hapana. Kwa hiyo katika wilaya vile vile tushike viwanja, mashamba, nyumba za wakfu, lakini tuanzishe na miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba katika msikiti, kuhakikisha kwamba katika mtaa, kuhakikisha kwamba katika wilaya tunapata vitu vya kujadidisha upya Uislamu. Machinjio yapo, ima katika misikiti, ima katika kata, ima katika mkoa, ima katika wilaya. Tunaboresha namna gani machinjio? Bei zile zile ambazo walituachia wazee wetu, mashehe wetu, ya kila kichwa shilingi 500 kama ni mbuzi au ng'ombe, na sisi tumerithi hivyo hivyo. Hata kufanya juhudi ya kuwaita wachinjaji, tukakaa tukazungumza nao na viongozi wa serikali wapo kwa ajili ya kutusikiliza, tukapanga bei mpya kwa ajili ya kujadidisha jambo hili. Hakuna watu tumekalia ile ile 500. Kwa hiyo mimi nakukumbusheni kama mkoa, kama shekhe wa mkoa wa Shinyanga, nyinyi viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata na viongozi wa misikiti, tubadilike. Acha mazoea, jitambue, badilika. Kwa hiyo leo tarehe 22, bado siku 8. Kwa hiyo nakukumbusheni mambo ya khairati haya, inabidi tukumbushane, wala tusichoke, wala tusichoke. Kila ambaye alikuwa sasa hajalipa mwezi huu wa 9, basi mwezi huo unakaribia kuisha, basi tuanze kulipa. Ijapokuwa jambo hili wengine linawaudhi mno, linawauma mno, Hawataki watu tufanye kushikamana pamoja na tuboreshe mfuko huu. Watu wengine linawauma. Tena la kusikitisha, watu wengine ni viongozi, wanakwenda wanaoshawishi maimamu wao, wanaoshawishi watu wao kwamba mbona ni sisi Shinyanga tu, mbona huu mfuko huu watu wengine mikoa mingine hatuoni wakihamasishana? Mbona hatuoni shehe wao wa mkoa akilizungumzia mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti? Hapana, wewe fanya kwa ajili ya Mungu. Wama kana lillahi dama wattasal wama kana lighairi llahi la yadumu wala yattasil. Ma kana lillahi dama wama kana lighairi llahi la yadumu wala yattasil. Lile ambalo linalofanywa kwa ajili ya Mungu siku zote, wakati wote, jambo lile huwa linadumu, na lile ambalo linalofanywa si kwa ajili ya Mungu haliungani wala halishikamani jambo hilo. Ndiyo mtakuta watu wanaanzisha mambo kwa muda wa mwezi mmoja, wa siku 15, jambo lile linakufa, hakuna tena, kwa sababu watu walikuwa wanafanya vitu kwa ajili ya kupata sifa, kwa ajili ya kutaka wasikizike. Wewe muumini wangu na hasa wa Shinyanga, fanya vitu kwa ajili ya Mungu, fanya vitu kwa ajili ya Mungu, na wala usisikie ushabiki wa watu fulani wanaokuambia wewe kwamba mbona mikoa mingine hawafanyi. Hawa wanataka kutuharibia sisi, na ni kweli lengo lao ni kuharibu. Kuna baadhi ya viongozi wapo humu humu Shinyanga humu, toka mfuko huu tumeanza kuhamasishana, hawajawahipo kuhamasisha katika misikiti yao, hawajawahipo kuhamasisha katika kata zao, hawajawahipo kuhamasisha katika wilaya zao, wamekaa kimya. Sasa huu ni msiba. Ni kweli sisi tumeambiwa ni lazima tushikamane, tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia. Na kwa vile hii habli ni majazi, basi kila mtu anaweza akaleta tafsiri yake, kwa sababu huu unakuwa ni majal, ni uwanja wa mtu kuleta alivyoelewa yeye ni nini kwa namna ambavyo alivyopokea kwa mashehe zake. Kwa hiyo neno habli ima itakuwa ni dini, habli ima itakuwa ni Qur'ani, habli ima itakuwa ni Mungu, habli ima itakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu neno hili hii habli ni majazi au ni neno ambalo limefanyiwa istiara, limeazimwa, au ni tauria. Kwa hiyo sisi tumeambiwa tushikamane na dini nyinginezo, Mabohora, Ahmadia, Mashia na dini nyinginezo nyingi tu. Tushikamane wote, tuwe ni kitu kimoja. Kila watu watakuwa na mambo yao kwa mujibu wa katiba yao, watafanya mambo yao kwa mujibu wa katiba yao, lakini katika mambo ambayo yanayotutaka sisi tuwe wamoja, mfano kujenga hospitali, hakuna sindano ya mtu wa baraza peke yake, hakuna. Hakuna sindano ya mtu wa Ahmadia, Hakuna sindano ya mtu ambaye ni Shia. Sote tunahitaji tuwe na shule. Shule ile tushikamane wote katika kuijenga. Ama katika itikadi, kila watu na itikadi yao. Kwa hiyo tushikamane, na ndiyo wito mkubwa sana wa Mheshimiwa Mufti, anataka tushikamane, tuwe kimoja, tuwe kitu kimoja. Lakini katika huku kushikamana kuna nguzo zake. Kuna watu ambao hawataki sisi tufanye maendeleo. Wao ni taasisi nyingine, lakini utaona wanaacha kwenye taasisi zao, wanakuja kuleta vurugu kwenye taasisi yetu. Nyinyi mnawakunjulia kifua, mnasema ni wenzetu, kumbe wenzenu wanawala kisogo. Sasa kwa mfano jambo kama vile hili la kuchangia mfuko wa Mheshimiwa Mufti, kuna baadhi ya watu wapo katika taasisi fulani wanakwenda wanawashawishi baadhi ya viongozi katika baraza letu hili hili, wanasema haiwezekani bwana, mkawa mnachangia changia changia mfuko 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 gani? Mbona mashehe wengine hawachangii? Ni sisi, ni nyie tu Shinyanga. Na wao viongozi wenzetu tuliowachagua sisi wenyewe tukawaweka madarakani, utakuta na wenyewe wanaitikia jambo hili, wanataka kulikwamisha. Haunikwamishi mimi Sheikh Makusanya, unaikwamisha mwenyewe. Sasa utawakuta viongozi wa namna hiyo tumeukumbatia na tumewaweka katika baraza. Au utamkuta kiongozi wa namna hiyo yumo ndani ya baraza, lakini kwa siri yake, kwa chini yake anaizungumza vibaya baraza, anashikamana na wale ambao wanaolipiga vita baraza, wanaopiga vita mfuko huu. Ah, msitoe bwana, mbona sisi mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa fulani fulani, mbona jambo hili sisi hatulihamasishi? Mbona hatulizungumzi? Kwa hiyo unakuta sasa mimi kama shekhe napata upinzani mkubwa, na sisi tumeapa kwamba jambo hili tutaliendeleza. Sio hili tu, tunataka na viwanja na maendeleo mengineyo tuyafanye. Huyu mtu ambaye anayetuletea chokochoko aende katika mkoa wake. Huyu mtu ambaye anayefanya chokochoko aende katika kata yake. Anayetuletea chokochoko aende katika msikiti wake. Sina misikiti yenu? Mbona mnaacha misikiti yenu katika mikoa wenu, katika wilaya zenu, mnakuja sisi kutuletea fitina? Kwa hiyo jambo hili ni lazima mimi niendelee kuwakumbusha mara kwa mara, kwa sababu wanadamu tuna mambo ya kujitia wenyewe kughafilika ghafilika sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, tushikamane pamoja na shekhe na hasa mashehe zangu wa kata, wa wilaya na misikitini huko, tushikamane sisi, tuonyeshe kwamba tuko ni jambo hili ni moja. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nazungumza haya kwa uchungu sana. Huko tunakokwenda huko ni kugumu, wote tutaulizwa. Tusitangulize maslahi yetu sisi wenyewe kabla ya maslahi ya Uislamu na kabla ya maslahi ya dini yetu sisi tuliyonayo. Uhudumie Uislamu na wenyewe Uislamu utakuja kukuhudumia wewe baada ya kuondoka dunia. Tusichukue vyeo vyetu, fursa zetu tulizopewa kwa sababu ya kutaka kuuvuruga Uislamu. Kwa Kwa hiyo mimi nakuombeni na kukumbusheni mkumbuke kwamba leo hii tarehe 22, basi watu muanze sasa kujiandaa kutunyisha tena mfuko huu wa Mheshimiwa Mufti. Wabillahi tawfik.